Mwanasiasa ni mwongo na ni baba wa uongo. Msikilize Tundu Lissu anasema kwamba Bombardier ni ndege ya Magufuli. Sio ndege za Watanzania, ni ndege ya Magufuli Bombardier. Tundu Lissu, unaendaga kozi ya uongo rafiki yangu? Kuna kuwaga na kozi ya kuongea uongo kwa wanasiasa? Alafu wanasiasa wanafanana. Hata ukimsikiliza the like of Mbowe alikuwa anapenda kuwa include wananchi kwenye jambo la kwa wao. Alafu jambo la nchi kama ndege ya kwetu sisi anasema ya Magufuli. Magufuli amekufa. Zile ndege ni za kwake bado. Mungu anawaona. Mungu anawaona akiwa mbinguni. Na nyie ndio mnatakiwa muishi maisha marefu. Sio hao watu wazuri kama kina Magu. Nyie ndio mnatakiwa muishi maisha marefu.
Mnakumbuka hadithi ya ndege ya Bombardier ya Magufuli iliyokamatwa Canada? Mnakumbuka ile taarifa ya kukamatwa ile ndege ya Air Tanzania Bombardier ilikamatwa Canada? Hiyo taarifa niliitoa katika mkutano wa waandishi wa habari, sijui kama na nyie baadhi yenu mlikuwepo, tarehe 18 Agosti 2017 pale Courtyard Hotel karibu na nani na Seaview pale. Tarehe 18, siku mbili baadaye nikakamatwa. Mnakumbuka habari ya kwenda kupimwa mkojo? Nikakamatwa, nikalala ndani, kalala Central. Kesho yake wakanichukua kunipeleka, kesho yake tarehe 21 wakanipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwenda kunipima mkojo. Nilipowakatalia wakaniachilia huru. Katika matukio yote ya kukamatwa na Magufuli, alinikamata mara 8, nilifunguliwa kesi mara 7. Tukio pekee ambalo sikufunguliwa kesi ni hiyo, mnakumbuka ofisi za mawakili wa IMA alikokuwa anafanya kazi wakili wangu Fatma Karume. Ofisi zilipigwa, zilishambuliwa kwa mabomu, na ofisi za IMA zilishambuliwa kwa mabomu kwa sababu walishuku kwamba Fatma Karume wakili wangu alikuwa amenipa mimi taarifa za kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli.